Marhaba, habari za leo? Tunawasubiri wenzetu wanaoingia. Bado tu. Ngoja afunge mlango hapo.
Tunaanza kugawa namba 2. Tunaanza kugawa kwa ajili ya kamati namba 2 vitabu.
Sawa. Marhaba, habari za leo? Yes.
Mtazamaji wa Star TV, kama unavyoona tayari mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba Mheshimiwa Samuel Sitta amekwisha kalia kiti chake, na kinachosubiriwa hivi sasa ili kazi ziweze kuanza ni baadhi ya wajumbe kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Kwa mujibu wa ratiba ya leo, wenye viti wa kamati za Bunge Maalum la Katiba watatoa taarifa kuhusiana na sura ya kwanza na sura ya sita. Taarifa hizo zitasomwa lakini pia zitajadiliwa leo ndani ya ukumbi wa Bunge. Miongoni mwa kamati ambazo zitawasilisha siku ya leo taarifa zao pamoja na kusoma ni pamoja na kamati namba 2, kamati namba 5, kamati namba 9, kamati namba 10 na kamati namba 11.
Nadhani waheshimiwa, sasa tuendelee. Waliokuwa nje wameshaingia. Kwa mujibu wa orodha ya shughuli za leo, leo ndio siku ya kwanza ya kupokea taarifa za kamati. Kamati zetu zile 12 kwa mujibu wa kanuni ya 32. Mtaona katika orodha ya shughuli kwamba tumepanga kuanza na kamati namba 2, kamati namba 5 inafuata, namba 9, 10 na 11. Mpangilio huu umefuata jinsi ambavyo taarifa zilivyokamilika, na mimi mwenyekiti nikaarifiwa taarifa zipi zimekamilika. Ndio maana hatufati ile 1, 2, 3 na kadhalika. Kwa hiyo hii ndio orodha ya shughuli za leo. Nilikuona Mheshimiwa Mnyika umesimama, sijui kwa kitu gani, maana tulikuwa wala hatujaanza shughuli, lakini takupa nafasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mwongozo wako kuhusu orodha ya shughuli za leo kwa kuzingatia kanuni ya 29 Ya kanuni za bunge hili maalum, na kwa ruhusa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ninukuu fasili ya kwanza. Inasema, jambo lolote linalohusu haki za bunge maalum litawasilishwa kwa kufuata mpangilio wa shughuli za bunge maalum uliowekwa chini ya kanuni ya 27 fasili ya kwanza ya kanuni hizi, baada ya mwenyekiti kuarifiwa mapema kuhusu jambo hili. Fasili ya pili inasema endapo
Hebu ukisimama hapo, wewe uliarifu lini mwenyekiti? Ulimwarifu lini mwenyekiti?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuarifu mapema mara mbili.
Wapi?
Moja ofisini kwako mapema asubuhi ya leo, lakini pili Mheshimiwa Mwenyekiti, mapema kabla ya kuanza shughuli nimekutumia vile vile nakala ya barua ambayo nimewasilisha ofisini kwako leo.
Leo? Hoja yako ni nini sasa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu ni kwa mujibu wa fasili ya pili kwamba endapo baada ya kupata taarifa mapema mwenyekiti ataamua kwamba jambo hilo liwasilishwe kwenye bunge maalumu, basi atampa nafasi mjumbe anayehusika kuliwasilisha kwa kutoa maelezo mafupi kuhusu jambo lenyewe na sababu zinazomfanya aamini kwamba linahusu haki za bunge maalumu zilizotajwa kwenye sheria ya kanuni hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili nisichukue muda wa bunge lako, kwa mujibu wa kanuni zinazofuata jambo hili linapewa kipaumbele kabla ya jambo lingine lolote. Kwa hiyo hoja yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, nipewe nafasi ya kuwasilisha hoja ya haki za bunge ya bunge kupewa nakala ya hati iliyothibitishwa ya hati ya muungano kabla ya kuanza kwa mjadala wa taarifa za kamati. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipewe nafasi ya kuwasilisha hoja hiyo ya haki za bunge ambayo inazingatia vile masharti ya kanuni ya 4 inayohusu haki za bunge juu ya wabunge kupewa nyaraka wanazohitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nafasi ya kuwasilisha hoja hiyo.
Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa fasili ya pili ni dhahiri kabisa kwamba alichotoa Mheshimiwa Mnyika ni hoja kuzuia mjadala wa bunge usiendelee hadi hapo atakapopewa yeye nakala ya hati ya muungano. Sasa kama ni hivyo, mimi nakuruhusu kwa utaratibu huo huo wa kanuni utoe hoja maksusi tuje tuijadili ili bunge liamue. Kwa hiyo kwa wakati mwafaka we leta, tutajadili. Ama sivyo kila mtu atakuwa analeta ombi, sijaona karatasi fulani, tusiendelee, sijaona. Mambo haya yatazidi kutuchelewesha tu. Kwa hiyo katibu, tuendelee.
Taarifa za kamati za bunge maalum. Wenyeviti wa kamati za bunge maalum, mwenyekiti wa kamati namba 2 kwamba taarifa ya kamati namba 2 ya bunge maalum kuhusu sura ya kwanza na sura ya sita ya rasimu ya katiba sasa isomwe na ijadiliwe na bunge maalum.
Namwita sasa mwenyekiti wa kamati namba 2, Mheshimiwa Nahodha. Unazo dakika zisizozidi 60, na baada ya hapo naomba kamati nitajie yule atakayewasilisha, mniletee mezani yule atakayewasilisha ufafanuzi wa dakika 30 kwa niaba ya wale wenye mawazo ya wachache, ili wakati wake ukifika niweze kumwita.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 32 fasili ndogo ya kwanza za Bunge Maalum za mwaka 2014, kamati ya uongozi ya Bunge Maalum iliipa jukumu kamati yangu la kuzijadili sura ya kwanza na sura ya sita ya rasimu ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kuliarifu Bunge Maalum kuwa kamati yangu ilitekeleza kazi hii kwa muda wa siku 4 kuanzia tarehe 31 Machi 2014 hadi tarehe 4 Aprili 2014 katika ukumbi namba 125 Hazina Ndogo, Dodoma. Tarehe 31 Machi hadi tarehe mosi Aprili 2014 kamati ilizijadili sura ya kwanza na sura ya sita Kwa pamoja kwa lengo la kujenga uelewa kabla ya kufanya maamuzi. Napenda tu kuwafahamisha waheshimiwa wajumbe, mjadala ulikuwa mkali sana, lakini ulikuwa ni mjadala wa kujenga hoja na sio mjadala wa jazba. Nawashukuru sana wajumbe kwa kufanya kazi nzuri. Tarehe 2 hadi tarehe 3 Aprili 2014 kamati ilifanya kazi ya kuchambua kwa kupitia ibara moja baada ya nyingine. Katika kufanya hivyo, baadhi ya wajumbe walitaka uthibitisho wa kuwepo kwa hati za muungano. Kufuatia ombi hilo, mwenyekiti wa kamati aliandika barua kwako ya kukuomba umwandikie Mheshimiwa Pius Msekwa aliyekuwa katibu wa Bunge la Tanganyika kabla ya muungano na ambaye alisaini sheria ya kuridhia hati ya makubaliano ya muungano namba 22 ya mwaka 1964. Kamati ilikuomba pia umwandikie mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ili kutoa ufafanuzi kwa masuala mbalimbali yanayohusu muungano, hususan kuwepo kwa hati ya makubaliano ya muungano. Mheshimiwa Othman alisema kwamba hakuwa na shaka na kuwepo kwa hati ya makubaliano ya muungano, kwani hati hiyo ilikuwa ni sharti mojawapo la kutambua kuwepo kwa muungano. Baada ya hapo, kamati ilipokea mapendekezo na marekebisho ya wajumbe walio wengi na wajumbe walio wachache kama itakavyoonyeshwa katika kipengele cha mambo yaliyojitokeza. Mambo yaliyojitokeza katika majadiliano ya kamati namba 2. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kuidhinisha mapendekezo ya wajumbe walio wengi na wachache, napenda kuliarifu bunge hili maalum kwamba zipo baadhi ya ibara ambazo hazikuungwa mkono kwa thuluthi mbili kwa mujibu wa kanuni ya 64 fasili ya kwanza ya kanuni za bunge maalum za mwaka 2014. Ibara hizo ni ibara ya kwanza inayohusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 8 inayohusu ukuu na utii kwa katiba, ibara ya 60 inayohusu muundo wa muungano na ibara ya 61 inayohusu vyombo vya utendaji vya Jamhuri ya Muungano. Kutokana na hali hiyo na kwa kuzingatia kanuni niliyotaja hapo awali, ibara hizi zinachukuliwa kwamba zimefanyiwa maamuzi lakini hazikupata theluthi mbili ya upande mmoja. Kwa msingi huo, kamati yangu inazileta ibara hizo pamoja na ibara nyingine mbele ya bunge hili maalum ili kufanyiwa maamuzi ya pamoja. Maoni ya walio wengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo ya utangulizi, naomba sasa niwasilishe mapendekezo ya kamati kwa kuanza na yale ya walio wengi kama ifuatavyo. Sura ya kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sehemu ya kwanza, jina, mipaka, alama, lugha na tunu za taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara ya kwanza inayohusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe walikuwa na mjadala mkali kuhusu maana ya maneno muungano na shirikisho. Katika mjadala huo, ufafanuzi wa kina ulitolewa kuhusu maneno hayo. Muungano ni makubaliano ya zaidi ya nchi moja kuunda dola moja lenye nguvu, ambapo majukumu ya msingi ya nchi hizo yanakabidhiwa kwenye serikali ya muungano. Muungano wa Tanzania ni makubaliano kati ya Tanganyika na Zanzibar, ambapo Tanganyika ilikabidhi madaraka yake yote kwa serikali ya muungano na Zanzibar ilikasimu baadhi ya madaraka yake kwa serikali ya muungano. Shirikisho ni makubaliano ya nchi mbili au zaidi zinazounda serikali moja chini ya kiongozi mmoja, lakini kwa muktadha wa rasimu ya katiba iliyoko mbele yetu, shirikisho linalozungumziwa litakuwa na serikali tatu, nchi tatu na marais watatu. Baada ya ufafanuzi huo, wajumbe walifanya maamuzi katika ibara ya kwanza. Wajumbe wengi ambao hawakufikia theluthi mbili walipendekeza neno shirikisho lifutwe kwa sababu tatu. Kwanza, hati ya makubaliano ya muungano inazungumzia kuwepo kwa serikali mbili, yani serikali ya muungano na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Hata rasimu ya katiba iliyoko mbele yetu katika ibara ya kwanza ibara ndogo ya tatu inatambua hati ya muungano kama msingi na mwendelezo wa makubaliano hayo. Pili, hati hiyo ya muungano mpaka sasa bado haijafutwa na wala haijabadilishwa. Tatu, shirikisho la serikali tatu linalopendekezwa katika rasimu litakuwa dhaifu kiasi cha kushindwa kudhibiti ulinzi wa eneo la Bahari ya Hindi lenye rasilimali nyingi ambazo mataifa makubwa wanaziwania. Udhaifu huu unayapa mwanya mataifa hayo kuzirubuni nchi washirika angalau zisichangie gharama za kuendesha serikali ya shirikisho, hasa tukizingatia kuwa serikali ya shirikisho haina vyanzo vya uhakika vya mapato, hasa kwa vile vyanzo vyake vya mapato vinategemea ushuru wa bidhaa, michango ya washirika na mikopo. Endapo jambo hili litatokea, bila shaka litadhoofisha na hatimaye kuvunja muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unipe nafasi nilifafanue jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, mjadala kuhusu uwezekano wa serikali ya shirikisho kuvunja muungano haukuanza leo. Mwaka 1994 hayati Mwalimu Nyerere, muasisi wa taifa letu, aliandika katika kitabu chake cha Uongozi na Hatima ya Tanzania kwamba kuna uwezekano mkubwa serikali ya shirikisho kuvunja muungano. Lakini hoja hii si ya kipuuzi. Mzee Warioba ameunga mkono hoja hii katika kitabu chake cha Tanzania na Hatima ya Muungano ambacho kimeandikwa mwaka 1994. Katika kitabu hicho, waheshimiwa wajumbe, amezungumzia mambo manne ya msingi na naomba tuyazingatie. La kwanza, Mzee Warioba amesema anaamini serikali ya kishirikisho itavunja muungano. La pili, amesema kuundwa kwa serikali ya Tanganyika kutaleta hisia za Utanganyika na Uzanzibari. La tatu, amesema viongozi wetu wanatumia matatizo ya muungano kuudhoofisha muungano. La nne, akasema iko tofauti kati ya waasisi wa muungano na sisi viongozi wa leo. Waasisi wa muungano waliupenda muungano na muungano ulikuwa katika nyoyo zao, kwa hivyo waliutetea. Lakini viongozi wa leo, alisema, muungano hauko kwenye nyoyo zao, muungano uko kwenye makaratasi. Naomba mfanye rejea. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya ufafanuzi huo, wajumbe walifanya maamuzi katika ibara ya kwanza. Wajumbe wengi ambao hawakufikia theluthi mbili walipendekeza neno shirikisho lifutwe kwa sababu tatu. Kwanza, hati ya makubaliano ya muungano inazungumzia kuwepo kwa serikali mbili, yaani serikali ya muungano na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Hata rasimu katika ibara ya kwanza ibara ndogo ya tatu inatambua hati ya muungano kama msingi na mwendelezo wa makubaliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na sababu nilizozitaja hapo juu, wajumbe wengi walipendekeza ibara hii ifanyiwe marekebisho na kusomeka kama ifuatavyo. Kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi yenye mamlaka kamili ambayo inatokana na muungano wa nchi mbili za Jamhuri ya Muungano, ya Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ambazo kabla ya hati ya makubaliano ya mwaka 1964 zilikuwa ni nchi huru. Ibara ya kwanza ibara ndogo ya pili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia inayofuata mfumo wa vyama vingi vya siasa, usawa wa binadamu, kujitegemea, utawala wa sheria, kuheshimu haki za binadamu na isiyofungamana na dini yoyote. Ibara ya kwanza ibara ndogo ya tatu. Hati ya makubaliano ya muungano iliyorejewa katika ibara ndogo ya kwanza ndiyo msingi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya pili. Katika ibara ya pili inayohusu eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipendekezwa kuwa ibara hii ifanyiwe marekebisho kwa kufuta na kuongeza maneno maziwa, mito na visiwa baada ya neno bahari katika mstari wa tatu. Kwa hivyo ibara hiyo sasa isomeke kama ifuatavyo.
Eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni eneo lote la iliyokuwa Tanganyika kabla ya Muungano wa 64 ikijumuisha sehemu yake ya bahari, maziwa, mito na visiwa, na eneo lote la Zanzibar ikijumuisha sehemu yake ya bahari na visiwa vinavyozunguka. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe walifanya marekebisho hayo kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ibara hii imetaja iliyokuwa Tanganyika kwa sababu ndiyo iliyoingia mikataba ya kimataifa kuhusu mipaka. Pili, ibara hiyo imetaja mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa baharini peke yake, lakini haikujumuisha sehemu nyingine za mipaka kama vile maziwa, mito na visiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara ya tatu inayohusu alama na sikukuu za taifa, wajumbe wote walikubaliana ibara hiyo ibaki kama ilivyo kwenye rasimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya nne. Katika ibara ya nne inayohusu lugha ya taifa na lugha za alama, ilipendekezwa kuwa ibara hiyo ifanyiwe marekebisho yafuatayo. Kwanza, maelezo ya pembeni yani marginal notes ya ibara hiyo yafanyiwe marekebisho kwa kuongeza neno mawasiliano na badala yake isomeke lugha ya taifa, lugha za alama na mawasiliano. Pili, katika ibara ya nne ibara ndogo ya kwanza ilipendekezwa kuongeza mwisho wa sentensi maneno bunge na mahakama. Ibara hiyo sasa isomeke kama ifuatavyo: lugha ya taifa ya Jamhuri ya Muungano ni Kiswahili. Itatumika katika mawasiliano rasmi katika jamii, serikali, bunge na mahakama. Tatu, katika ibara ya nne ibara ndogo ya pili yaondolewe maneno au lugha nyingine yoyote na badala yake ibara hiyo sasa isomeke kama ifuatavyo: bila ya kuathiri masharti ya ibara ya nne ibara ndogo ya kwanza, lugha ya Kiingereza inaweza kutumika kuwa lugha rasmi ya mawasiliano ya kiserikali pale inapohitajika. Nne, kuongeza maneno lugha ya alama na lugha ya alama mguso kwenye ibara nne ibara tatu ya ibara ndogo ya tatu ili lugha hiyo iwe ni miongoni mwa lugha zinazotambuliwa kikatiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na marekebisho hayo, ibara ya nne ibara ndogo ya tatu inapendekezwa isomeke kama ifuatavyo: serikali itaweka mazingira itakayowezesha kuwepo kwa mawasiliano mbadala zikiwemo lugha ya alama, maandishi yaliyokuzwa, lugha ya alama mguso na nukta nundu kwenye sehemu za umma, huduma na katika vyombo vya habari vinavyotangaza habari zake kitaifa kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, marekebisho haya yataiwezesha katiba kutambua lugha rasmi ya nchi yetu kuwa ni Kiswahili na pale itakapolazimika Kiingereza kinaweza kutumika. Aidha, marekebisho yanayopendekezwa yataiwezesha lugha ya alama mguso kuwa miongoni mwa lugha zinazotambuliwa na katiba kwa kuwa ni lugha inayotumiwa na viziwi na viziwi wasioona. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara ya tano, katika ibara hii kulikuwa na mjadala mkali kuhusu maana ya neno tunu za taifa. Kimsingi, wajumbe wengi walikubaliana kuwa tunu za taifa ni kitu adimu na adhimu kinachostahiki kuenziwa na wananchi wa Tanzania. Baada ya ufafanuzi huo, ilipendekezwa kwamba ibara hiyo ifanyiwe marekebisho yafuatayo. Kwanza, kufuta C, E na F zinazohusu uadilifu, uwazi na uwajibikaji. Pili, kuongeza tunu nyingine ambazo hazikuainishwa katika ibara hiyo, kwa mfano amani na usawa wa binadamu. Tatu, kufuta maneno lugha ya taifa yaliyopo katika G na kuweka badala yake maneno lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe walipendekeza kufutwa kwa maneno uadilifu, uwazi na uwajibikaji kwa sababu hayakustahiki kuwa katika orodha ya tunu za taifa. Masuala haya ni vyema yakafafanuliwa katika sura ya tatu inayohusu maadili ya uongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo, kamati sasa inapendekeza kuwa ibara ya tano isomeke kama ifuatavyo: Jamhuri ya Muungano itaenzi na kuzingatia tunu za taifa zifuatazo: A. Utu; B. Uzalendo; C. Amani; D. Usawa wa binadamu; E. Umoja na F. Lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya pili, mamlaka ya wananchi, utii na hifadhi ya katiba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara ya 6 inayohusu mamlaka ya wananchi, wajumbe wote walikubaliana kuwa ibara hiyo ibaki kama ilivyo katika rasimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara ya 7 inayohusu watu na serikali, wajumbe wengi wanapendekeza marekebisho yafuatayo. Katika ibara ya 7 ibara ndogo ya kwanza, maneno muundo wa yafutwe na ibara hiyo sasa isomeke kama ifuatavyo: Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyombo vyake katika uendeshaji na utekelezaji wa shughuli zake itazingatia azma ya kukuza umoja wa kitaifa na kudumisha heshima ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, inapendekezwa kuondoa maneno muundo wa kwa sababu shughuli za serikali hazitekelezwi na muundo. Kimsingi shughuli hizo zinatekelezwa na serikali yenyewe pamoja na vyombo vyake. Pili, ibara ya 7 ibara ndogo ya pili b irekebishwe ili isomeke kama ifuatavyo: Sheria za nchi zinasimamiwa na kutekelezwa sambamba na sheria za kimataifa iwapo hazitaathiri au kukiuka masharti ya katiba hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo haya yataiwezesha katiba mpya kuzingatia si tu sheria za nchi bali pia sheria za kimataifa iwapo hazitaathiri na kukiuka masharti ya katiba hii. Tatu, katika ibara ya 7 ibara ndogo ya pili che, wajumbe walio wengi wanapendekeza maneno mtu kumnyonya mwingine yafutwe na badala yake kuweka maneno dhulma ya aina yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo hayo yanakusudia kuweka maneno yasiyotatanisha katika ibara hiyo. Nne, katika ibara ya 7 ibara ndogo ya pili g, maneno ulemavu, umri yaongezwe mara baada ya neno kabila.
Utulivu. Mheshimiwa, tukumbuke tusikilize mawasilisho ya Mheshimiwa Mwenyekiti tafadhali.
Nne, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara ya 7 ibara ndogo ya pili g, maneno ulemavu, umri yaongezwe mara baada ya neno kabila. Kutokana na mapendekezo haya, ibara hiyo sasa isomeke kama ifuatavyo: Kuna kuwepo fursa na haki zilizo sawa kwa wananchi wote, wanawake na wanaume, bila kujali rangi, kabila, ulemavu, umri, nasaba, itikadi, dini au hali ya mtu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo haya yanatolewa kwa sababu makundi ya watu wenye ulemavu, watoto na wazee kwa kawaida huwa yanasahaulika katika jamii. Ibara ya 8. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara ya 8 inayohusu ukuu na utii kwa katiba, kulikuwa na mjadala mkali sana. Ibara hii ilifanyiwa maamuzi ingawa upande wa Tanzania bara haukupata theluthi mbili. Hata hivyo, ibara ya 8 ibara ndogo ya 4 ilipendekezwa na wajumbe wengi kuongezewa maneno yafuatayo mwishoni mwa ibara hiyo: masuala yanayohusu dini au imani ya mtu yatashughulikiwa kwa mujibu wa taratibu za dini husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kulitafakari jambo hilo kwa makini, ilionekana kuwa pendekezo hili linagongana na ukuu wa katiba. Kwa msingi huo basi, inapendekezwa suala hilo lijadiliwe katika ibara ya 32 inayohusu uhuru wa kuabudu wakati huo ukifika. Ibara ya 9, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara ya 9 inayohusu hifadhi ya utawala wa katiba, wajumbe wanapendekeza kuwa ibara hiyo ibaki kama ilivyo kwenye rasimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sura ya 6, muundo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sura ya 6 wajumbe walijadili na kuchambua sura hii vizuri sana. Wajumbe wengi walikubaliana kwamba muundo wa serikali mbili kama ulivyoainishwa katika hati ya Muungano ndio msingi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, baada ya kupiga kura kwa ajili ya kupata uamuzi, theluthi mbili ya upande wa Tanzania bara haikupatikana. Ingawa theluthi mbili haikupatikana, wajumbe wengi kutoka pande zote mbili wanapendekeza kwamba ibara hiyo ifanyiwe marekebisho ili isomeke kama ifuatavyo: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa na muundo wa serikali mbili ambazo ni A, Serikali ya Jamhuri ya Muungano, B, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ibara ya 60 ibara ndogo ya pili, shughuli za Jamhuri ya Muungano zitatekelezwa na kusimamiwa na A, vyombo viwili vyenye mamlaka ya utendaji, B, vyombo viwili vyenye mamlaka ya kutunga sheria. C, vyombo viwili vyenye mamlaka ya utoaji haki. Ibara ya 60 ibara ndogo ya 3, vyombo vyenye mamlaka ya utendaji vitakuwa ni Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ibara ya 60 ibara ndogo ya 4, vyombo viwili vyenye mamlaka ya kutunga sheria na kusimamia utekelezaji wa shughuli za umma vitakuwa ni A, Bunge la Jamhuri ya Muungano na B, Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Ibara ya 60 ibara ndogo ya 5, vyombo vyenye mamlaka ya utoaji haki vitakuwa ni A, Mahakama ya Jamhuri ya Muungano na B, Mahakama ya Zanzibar. Ibara ya 60 ibara ndogo ya 6, kila chombo kilichotajwa kwenye ibara ya 60 ibara ndogo ya 3, 60 ibara ndogo ya 4 na 60 ibara ndogo ya 5 ya ibara hii kitaundwa na kutekeleza majukumu yake kwa kufuata masharti ya katiba hii na katiba ya Zanzibar kadri inavyowezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu za kupendekeza marekebisho hayo ni hizi zifuatazo. Kwanza, hati ya makubaliano ya Muungano inaeleza muundo wa serikali mbili ambapo Zanzibar ilikubali kukasimu sehemu yake ya madaraka kwa serikali ya Muungano na Tanganyika ilikubali kukabidhi mambo yake yote kwenye serikali ya Muungano. Mbili, kuainisha vizuri mgawanyo wa madaraka ya mihimili mitatu ya dola, yaani serikali kwa maana ya the executive, bunge kwa maana ya the legislature na mahakama kwa maana ya the judiciary. Ibara ya 61. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hii wajumbe wengi wanapendekeza kuwa ibara ya 61 ifutwe kwa sababu maudhui yake yamezingatiwa katika ibara ya 60. Hata hivyo, baada ya kupiga kura kwa ajili ya kupata uamuzi wa kamati, theluthi mbili ya upande wa Zanzibar haikupatikana. Ibara ya 62. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara ya 62 inayohusu mamlaka ya serikali ya Muungano, wajumbe wengi walipendekeza ibara hiyo irekebishwe kama ifuatavyo. Kwanza, maelezo ya pembeni yaani marginal notes ya ibara hiyo yasomeke mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa mambo ya Muungano badala ya mamlaka ya serikali ya Muungano yaliyopo katika rasimu ya katiba. Mbili, ibara ya 62 ibara ndogo ya kwanza ifanyiwe marekebisho ili isomeke kama ifuatavyo: Serikali ya Jamhuri ya Muungano itakuwa na mamlaka ya utekelezaji katika Jamhuri ya Muungano kwa mambo yote yaliyoorodheshwa kuwa mambo ya Muungano na kwa mambo yote yasiyo ya Muungano yanayoihusu Tanzania bara. Tatu, ibara ya 62 ibara ndogo ya pili ifutwe, na nne, ibara ya 62(3) sasa itakuwa ibara ya 62 ibara ndogo ya pili na irekebishwe ili isomeke kama ifuatavyo: Bila ya kuathiri masharti ya ibara hii, Serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa makubaliano maalum baina yake na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaweza kutekeleza jambo lolote lililo chini ya mamlaka ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mujibu wa makubaliano hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ya mapendekezo hayo, kwanza ni kuainisha mipaka na mamlaka ya Serikali ya Muungano kwa mambo ya Muungano; pili, kwa mambo ya Tanzania bara; tatu, marekebisho hayo yanakusudia kuipa mamlaka Serikali ya Muungano kutekeleza kwa mashauriano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar masuala ya maendeleo yanayoihusu Zanzibar. Pendekezo hili linakusudia kukuza maendeleo sawia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara ya 63 inayohusu mambo ya Muungano, wajumbe walipendekeza kwamba ibara hiyo ibaki kama ilivyo kwenye rasimu. Ibara ya 64. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara ya 64 inayohusu nchi washirika, wajumbe wengi walipendekeza kwamba ibara hiyo ifutwe na kuandikwa upya, ambapo maelezo ya pembeni yaani marginal notes ya ibara hiyo yarekebishwe ili yasomeke mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa mambo ya Tanzania bara. Aidha, inapendekezwa kwamba ibara ya 64 sasa isomeke kama ifuatavyo: Serikali ya Jamhuri ya Muungano itakuwa na mamlaka a kwa mambo yote yasiyo ya Muungano yanayohusu Tanzania bara; Na B, kwa mambo yote yasiyo ya muungano na yasiyo ya muungano yatakayotekelezwa kwa makubaliano maalum na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mujibu wa masharti ya katiba, kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 62 ibara ndogo ya pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe, wajumbe wengi wanapendekeza kufutwa kwa maneno nchi washirika kwa sababu mfumo huu utaongeza gharama za uendeshaji wa serikali. Kuwepo kwa nchi washirika kutaziongezea gharama nchi hizo na kuzipunguzia uwezo wake wa kushughulikia shughuli za maendeleo. Nchi hizi zitalazimika kutoa michango ya kuendesha serikali ya shirikisho badala ya kugharamia maendeleo ya wananchi wake. Chini ya mfumo huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, chini ya mfumo huu serikali ya Tanganyika ndiyo itakayolazimika kuchangia zaidi kwa sababu ya ukubwa, idadi ya watu na wingi wa rasilimali zake. Ibara ya 65. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara ya 65 inayohusu mamlaka ya nchi washirika, wajumbe walipendekeza kwamba ibara hiyo ifutwe na iandikwe upya, ambapo maneno ya pembeni marginal notes ya ibara hiyo yasomeke mamlaka ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mambo yasiyo ya muungano. Aidha, wajumbe wanapendekeza kwamba ibara ya 65 ibara ndogo ya kwanza, ibara 65 ibara ndogo ya pili na ibara ya 65 ibara ndogo ya tatu sasa zisomeke kama ifuatavyo: bila ya kuathiri mipaka iliyowekwa na katiba hii, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itakuwa na haki zote juu ya mambo yasiyo ya muungano, na katika utekelezaji wa mamlaka hayo, a, itakuwa na uwezo na uhuru wa kuanzisha mahusiano au ushirikiano na jumuiya au taasisi yoyote ya kikanda au kimataifa. Na B, wakati wa kutekeleza majukumu yake chini ya ibara hii inapaswa kuomba ushirikiano kutoka serikali ya muungano kwa ajili ya kufanikisha mahusiano na jumuiya au taasisi za kimataifa au kikanda, na serikali ya Jamhuri ya Muungano inapaswa kutoa ushirikiano huo. Ibara ya 65 ibara ndogo ya pili. Bunge litatunga sheria itakayoainisha pamoja na mambo mengine utaratibu wa namna ya utekelezaji bora wa masharti ya katiba hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo haya yanaweka utaratibu mzuri wa kuiwezesha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuanzisha uhusiano na mashirikiano na taasisi za kimataifa kwa maslahi ya wananchi wake. Katika kufanikisha jambo hilo, Serikali ya Muungano itatoa ushirikiano unaohitajika. Ibara ya 66. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara ya 66 inayohusu mahusiano kati ya nchi washirika, wajumbe wengi wanapendekeza kuwa maelezo ya pembeni, yani marginal notes, ya ibara hiyo yafutwe na kuandikwa upya na kusomeka mahusiano kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Pia wajumbe hao wanapendekeza kuwa ibara ya 66 ibara ndogo ya kwanza ifutwe na kuandikwa upya ili ibara hiyo isomeke kama ifuatavyo: katika kutekeleza majukumu yake katika maeneo mbalimbali, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itazingatia misingi ya kushirikiana na kushauriana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa lengo la kukuza na kulinda maslahi ya taifa na maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wengi pia wanapendekeza ibara ya 66 ibara ndogo ya pili na ibara 66 ibara ndogo ya tatu zifutwe na kuandikwa upya kama ibara ya 62 ibara ndogo ya pili na kusomeka kama ifuatavyo: utendaji wa serikali au wa chombo chochote cha serikali utatekelezwa kwa kuzingatia umoja wa Jamhuri ya Muungano kwa azma ya kukuza umoja wa kitaifa na kudumisha heshima ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, inapendekezwa kwamba serikali zote mbili ziheshimu na kudumisha umoja na mshikamano wa kitaifa wakati zinapotekeleza majukumu yake. Ibara ya 67. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara ya 67 inayohusu mawaziri wa kazi, wajumbe wengi wanapendekeza ibara hiyo ifutwe kwa sababu pendekezo la kuwa na muundo wa shirikisho limekataliwa. Ibara ya 68. Mheshimiwa Mwenyekiti, Katika ibara 68 inayohusu mamlaka ya wananchi, wajumbe wengi wanapendekeza ibara 68(1) na ibara 68(2) zifutwe na kuandikwa upya pamoja na kuongeza ibara ya 68(3) na ibara hizo sasa zisomeke kama ifuatavyo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zitapata mamlaka yake kutoka kwa wananchi kupitia uchaguzi wa kidemokrasia utakaoendeshwa na kusimamiwa na vyombo vitakavyopewa mamlaka na katiba hii na katiba ya Zanzibar kwa kadri itakavyokuwa. Ibara 68(2). Serikali ya Jamhuri ya Muungano katika kutekeleza mamlaka yake yanayohusu Tanzania bara itawajibika kustawisha mamlaka ya wananchi kwa kugatua madaraka kwa serikali za mitaa zitakazoanzishwa kwa mujibu wa sheria. Ibara ya 68(3). Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutekeleza mamlaka yake kwa mujibu wa katiba hii na katiba ya Zanzibar itawajibika kustawisha mamlaka ya wananchi kwa kugatua madaraka kwa serikali za mitaa zitakazoanzishwa kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi wajumbe wengi wanakubaliana na pendekezo la kuwepo kwa uchaguzi huru na wa haki katika nchi ili kukuza demokrasia. Aidha, marekebisho haya yanalenga kuziwekea serikali utaratibu wa kuwapelekea wananchi madaraka ili kuwashirikisha katika maamuzi yanayohusu maendeleo yao. Ibara ya 69. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara ya 69 inayohusu wajibu wa kulinda muungano, wajumbe wengi wanapendekeza ibara ya 69(1) na 69(3) zifutwe na kuandikwa upya ili zisomeke kama ifuatavyo. Bila ya kuathiri masharti ya katiba hii, viongozi wakuu wenye mamlaka ya utendaji katika Jamhuri ya Muungano waliotajwa katika ibara ya 63 ibara ndogo ya 3 watawajibika katika kutekeleza madaraka waliopewa kwa mujibu wa katiba hii na kuhakikisha kuwa wanalinda, wanaimarisha na kudumisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 69(2). Ibara hii haikufanyiwa marekebisho yoyote. Ibara ya 69(3). Viongozi wakuu wanaohusika na masharti ya katiba hii ni A. Rais wa Jamhuri ya Muungano, B. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano, C. Rais wa Zanzibar na D. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wengi wanapendekeza marekebisho hayo ili kuhakikisha kwamba viongozi wa Jamhuri ya Muungano na viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wanawajibika kuulinda muungano kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano na Katiba ya Zanzibar. Aidha, mapendekezo haya yanakusudia kuainisha viongozi wakuu wa kitaifa wanaotambuliwa na katiba hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuwasilisha maoni ya wajumbe walio wengi, sasa naomba niwasilishe mbele ya bunge hili maalum maoni ya wajumbe walio wachache kama ifuatavyo. Utangulizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wajumbe wa kamati namba 2 wenye maoni ya wachache, napenda kuwasilisha taarifa yao kwa mujibu wa kanuni za Bunge Maalum la Katiba, kanuni ya 32 fasili ya 4 toleo la mwaka 2014. Maoni haya yanahusu sura ya kwanza na sura ya 6 ya rasimu ya katiba kama ilivyowasilishwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kwa mujibu wa wajumbe wachache kuwa katika mjadala wa kamati baadhi ya wajumbe wamekuwa na mtizamo hasi, hasa pale linapotajwa neno shirikisho. Ni dhahiri pia kuwa wajumbe walio wengi walidhamiria kwa kiwango kikubwa kuleta marekebisho kwa kutumia nakala ya rasimu yao ya siri ili kubadili kiini cha rasimu rasmi ambayo kimsingi ni maoni na mapendekezo ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, uhalisia ni kwamba sheria yenyewe ya mabadiliko ya katiba na mtizamo wa utungaji wa katiba unalitaka bunge maalum kuwa wakala wa maoni ya wananchi na si vinginevyo. Hata hivyo, mapendekezo na maoni yanayoonekana katika taarifa ya wengi ni tofauti na jambo hilo. Taarifa hiyo haijazingatia ukweli huu, huku wakiamini kuwa wana uwezo wa kubadilisha kiini cha rasimu kwa kutumia wingi wao na hata kwa kufuata mashinikizo.
Na hata kufuata mashinikizo na misimamo ya vyama vyao. Tayari wamejiandalia rasimu yao ya siri kinyume na maoni ya wananchi ambayo yalikusanya na kufanyiwa uchambuzi na tume iliyoundwa na Rais kwa gharama za walipa kodi. Jambo hili linafanya mchakato huu wa utungaji wa katiba kuendeshwa kwa mitizamo ya kimakundi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wachache katika kamati hii namba 2 wanashangazwa na utashi wa wajumbe walio wengi kutaka kubadili kiini cha rasimu na hivyo kupoteza kabisa maudhui ya rasimu na kuharibu utashi wa kupatikana katiba mpya. Kama tayari kundi la walio wengi wanaamini kuwa kwa wingi wao wanaweza kubadili rasimu yenye maoni ya wananchi kwa kusingizia kuwa wananchi waliotoa maoni walikuwa wachache, basi kulikuwa na sababu gani kwa serikali kutumia mabilioni ya fedha katika mchakato mzima wa upatikanaji wa katiba mpya? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo basi, kama dhamira ya wajumbe walio wengi ndani ya kamati hii ni kufanya marekebisho madogo ya katiba, kulikuwa na haja gani ya kuwa na bunge maalum la katiba kutekeleza jambo ambalo lingeweza kufanywa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Katika mjadala katika kamati ha? Naomba nirudie. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Utulivu, utulivu jamani, utulivu.
Naomba nirudie.
Tunachukua muda bure mheshimiwa.
Kwa hiyo basi
Yasome yalivyo, alafu tutafikia mwisho.
Kwa hiyo basi, kama dhamira ya jumbe walio wengi ndani ya kamati ni kufanya marekebisho madogo ya katiba, kulikuwa na haja gani ya kuwa na bunge maalum la katiba kutekeleza jambo ambalo lingeweza kufanywa na Bunge la Jamhuri ya Muungano na Baraza la Wawakilishi? Katika mjadala katika kamati namba 2, haya yalijitokeza katika sura ya 6, hasa kwenye ibara ya 60, 62, 64 na 65 na ibara nyinginezo ambazo kimsingi ndiyo kiini cha rasimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizoridhia mkataba wa Kiafrika wa demokrasia, chaguzi na utawala wa mwaka 2007, yani African Charter on Democracy, Elections and Governance 2007, ambazo unazitaka nchi washirika kuzingatia maudhui ya mkataba huo ambao umebeba fikra chanya katika maudhui na misingi mikuu ya utawala bora na haki za binadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo, wao wajumbe walio wachache katika kamati namba 2 wakati wa mjadala wa sura ya kwanza na sura ya 6 wanadhani wamedhamiria na kuazimia kulinda maoni ya wananchi kama yalivyowasilishwa na tume, kulinda maoni ya wananchi kama yalivyowasilishwa na tume iliyoundwa na Rais ya mabadiliko ya katiba kwa gharama yoyote ile. Hata hivyo, maeneo yafuatayo yameleta utata mkubwa na mashaka mazito juu ya muungano wa nchi mbili hizi. Utata juu ya kuwepo na uhalali wa hati ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na ujio wa aliyekuwa katibu wa bunge la Tanganyika wakati wa nchi mbili hizi, wakati wa nchi mbili za Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar zinaungana kwa ajili ya kutoa ufafanuzi. Mheshimiwa Pius Msekwa alishindwa kuwathibitishia wajumbe bila chembe ya shaka wajumbe wa Mheshimiwa Pius Msekwa alishindwa kuwathibitishia wajumbe wa kamati namba 2 uwepo wa uhalali wa hati hiyo na ile ya maridhiano, na badala yake alituambia anaikumbuka siku ile ya muungano na anazopicha vitu ambavyo haviondoi utata uliopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli ni kwamba mpaka sasa wajumbe wa bunge hili maalum wameshindwa kupata nyaraka hizi mbili zenye sahihi Zinazothibitisha kuwa pande zote mbili ziliridhia uwepo wa muungano. Aidha, hati ya maridhiano ambayo iliwasilishwa kwa wajumbe wa kamati ilikuwa ni batili kwa sababu mbalimbali, ikiwemo kungushiwa kwa saini ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na aliyekuwa katibu wa Bunge la Tanganyika Mheshimiwa Pius Msekwa. Makosa haya pamoja na mengine mengi yamechochea utata uliopo juu ya muungano. Pia kumekuwepo na malumbano ya viongozi mbalimbali juu ya uhalali wa nyaraka ambazo wajumbe wa kamati tulipewa, huku tukiwa na ungushaji wa saini hizo. Mfano, katika gazeti la Mtanzania la tarehe 6 mwezi wa 4 2010, katibu wa Bunge la Muungano alinukuliwa kuwa ofisi yake haijaumbwa hati hizo za muungano, na anashangaa hao wanaozitumia wamezitoa wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 22 Aprili mwaka 1964, Rais wa Jamhuri ya Tanganyika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar Sheikh Abeid Karume inasemekana walitia saini hati ya makubaliano ya muungano kati ya Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Hati hiyo ndiyo inayotajwa katika ibara ya kwanza, ibara ndogo ya kwanza na tatu ya rasimu. Wakati wa mjadala wa sura ya kwanza na sura ya sita.
Hebu tumwache aendelee. Nitawaruhusu wakati wa ufafanuzi, kuna nusu saa ya ufafanuzi yatafafanuliwa. Nasemaje Mheshimiwa, ufafanuzi wakati wa nusu saa mnaweza kuonesha. Kiko wapi sasa? Haipo hapa. Hebu tulia, tulia basi. Waheshimiwa, jana iliyowasilishwa ofisini kwa katibu ni hii anayosoma na ndio iliyopelekwa Hansard kuchapishwa. Sasa kama ipo nyingine tena tofauti, hiyo ni jambo tofauti kabisa. Hiyo ilijadiliwa na kamati.
Mwenyekiti, labda uniruhusu nitoe ufafanuzi kidogo.
Hebu atoe ufafanuzi mwenyekiti.
Ngoja nitoe ufafanuzi.
Tulia.
Anisikilize. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe ufafanuzi.
Endelea mheshimiwa.
Ni hivi, atusikilizane sasa ili tufahamu. Ni hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, tusikilizane. Ni hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ninazo dakika 60. Kuna ripoti ya walio wengi na wachache. Sasa nimezipiga mahesabu. Ripoti ya walio wengi inachukua dakika 34. Dakika 26 ni ya wachache. Sasa maelezo yao ni mengi, sitoweza kwa sababu ya muda. Kwa hiyo yamewekwa kwenye mle ratibu, mimi nikafanya summary kwa sababu hata ya wengi siwezi kuyasoma yote. Halafu mwisho tutasema yarekodiwe na Hansard yaliyobaki. Ndio utaratibu wa Bunge.
Waheshimiwa, tusikilizane. Jambo hili tunalifanya gumu bure. Kanuni, mimi nimesimama, wewe unasema mwongozo.
No. Mbona ya kwao hajasummarize? Na kama nikusummarize lazima ukae na mtu aliyeandaa document yake. Akwambia summary yangu nataka isomwe ni
Kanuni zinatamka wazi Kwamba uwasilishaji utakuwa ni dakika zisizozidi 60.
Yaani yeye mwenyekiti ana hiyo authority ya kuchagua kwamba kipi kisomwe kipi kimakipi. Wenye hiyo authority ni wale walioandika kama nani ripoti hiyo.
Tusikilizane, uwasilishaji ni kwa dakika zisizozidi 60.
Sio hivi. Sasa mpa authority ya kusummarize document yetu. Tuna summarize ni sisi.
Sasa mkitaka maoni kama alivyoeleza mwenyekiti wa kamati namba 2, katumia dakika 34 na sasa alikuwa anaendelea kutumia dakika 26.
Maoni ya wachache hayana kwa kifupi.
Ni dhahiri hazitoshi, ndio kwa yote mawili haiwezekani. Hatujatengua kanuni, dakika 60 ndio mwisho na tunazidi kuchukua muda bure. Ni lazima kwa vyovyote basi wanaowasilisha lazima wawasilishe kwa muhtasari, na hayo mengine mnayotaka kuongeza kuna nafasi ya dakika 30.
Na waziri kiongozi, waziri hapa anasoma ripoti asiongee. Sio kama mtu layman bwana. Ukipigiwa kengele ndio unaanza kusummarize vya mwisho. Kama hajapigia kengele anasummarize nini?
Endelea mwenyekiti.
Basi kuwemo kuanzia mwanzo mfanya fujo. Huyu waziri kiongozi Zanzibar, waziri hapa amesoma mabajeti kibao, anajua ukipigiwa kengele unaanza kusummarize sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 22 Aprili mwaka 1964,
Utulivu tafadhali.
tarehe 22 Aprili mwaka 1964, Rais wa Jamhuri ya Tanganyika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume inasemekana walitia saini hati ya makubaliano ya muungano kati ya Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Hati hiyo ndiyo inayotajwa katika ibara ya kwanza, ibara ndogo ya kwanza na ya tatu ya rasimu. Wakati wa mjadala wa sura ya kwanza na ya sita, wajumbe wa kamati namba 2 kama ilivyokuwa kwa wajumbe wa kamati nyingine za bunge lako tukufu waliletewa nakala ya sheria ya kuthibitisha mapatano ya muungano, sheria namba 22 ya mwaka 1964, yaani The Union of Tanganyika and Zanzibar Act, sura ya 557 ya sheria za Tanzania. Nakala ya sheria hiyo ilitolewa baada ya baadhi ya wajumbe wa bunge maalum kuomba kupatiwa nakala halisi ya hati ya makubaliano ya muungano iliyosainiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Karume. Mheshimiwa Mwenyekiti, japokuwa nakala ya sheria ya kuthibitisha mapatano ya muungano iliyogawiwa kwa wajumbe imeambatanisha hati ya makubaliano ya muungano kati ya Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar kama nyongeza ya sheria hiyo, hiyo sicho walichoomba wajumbe wa bunge maalum. Nakala ya sheria ya kuthibitisha mapatano ya muungano sio na haiwezi kuwa mbadala wa nakala halisi ya hati ya makubaliano ya muungano. Hii ni kwa sababu nyongeza ya sheria waliogawiwa wajumbe ambayo inadaiwa kuwa ndiyo hati ya makubaliano ya muungano haina sahihi za Mwalimu Nyerere na hayati Karume. Ni vigumu katika hali hiyo kuthibitisha kama kweli kile kinachodaiwa kuwa ni hati ya makubaliano ya muungano ndicho hicho walichokubaliana waasisi hao wa muungano kwa kutia saini zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la kushindwa kupatikana kwa nakala halisi ya hati ya makubaliano ya muungano sio jambo dogo. Suala hili ndiyo ufunguo wa kuelewa mgogoro mkubwa wa kikatiba na kisiasa ambao umegubika muungano katika nusu karne ya maisha yake. Hii ni kwa sababu katika kipindi chote hicho kumekuwa na mgogoro mkubwa kuhusu kitu gani hasa Mwalimu Nyerere na hayati Karume walikubaliana kwa niaba ya nchi zao. Bila kupatikana kwa nakala halisi ya uhalali mzima wa muungano wenyewe na wa mambo yote yaliyofanyika kwa jina la muungano kwa takriban nusu karne, unakuwa kwenye mashaka makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tunaomba kwa ridhaa yako tuwasilishe hoja na sababu za maoni ya wajumbe walio wachache katika kamati namba 2 kuhusu sura za kwanza na sura ya sita ya rasimu ya katiba kama ilivyowasilishwa na tume iliyoundwa na Rais ya mabadiliko ya katiba.
Sura ya kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ibara ya kwanza ambayo theluthi mbili ya wajumbe kwa upande wa Zanzibar haikupatikana, inayohusu jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maoni ya wachache pamoja na marekebisho yao yanakubaliana na ibara kama zilivyo katika rasimu yenye maoni ya wananchi. Katika mjadala, maoni ya wanaojiita wengi yalikosa maarifa, kwani mfumo wa shirikisho unaokuwepo pale ambapo nchi mbili au zaidi zimeungana na hazikuunda serikali moja, lakini pia ni hoja dhaifu ya kuwa muundo wa serikali ya